Elimu ya kuwafanya watu wavue maadili. Ole wako uwache mtoto kibaka, ole wako uwache teja, ole wako uje uwache mtoto mvuta bange. Sikieni maneno haya, maana Mungu ana taarifa. Watu wanasikia sana habari za mipira, lakini habari za Mungu na mtume watu hawazisikii. Sasa nyinyi marehemu watajua wenzangu, hebu tusikie habari za Allah tuweze kuutosha uzazi. Kwa kuyasema hayo, binadamu yeyote aliyokuwa timamu anatakiwa afikirie kuwaachia wenzie binadamu bora baada ya yeye kuondoka. Na hii ndio silsila ya mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamvuta pale, unamleta Nabii Ibrahimu alayhi salam. Yeye wakati uzee unafika, hana mtoto, anamuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli minas salihin, Mungu naomba unipe mtoto mwema, kwa kuwa uzee unanifika, itakuwaje fikra ya dini? Wenzetu wanaomba watoto kwa kuangalia maslahi ya umma. Umma utakuwaje baada ya mimi kuondoka? Wanawaza hatima ya dini itakuwaje? Hiki ndicho kilio cha mitume, hiki ndicho kilio cha waja wema. Wanafikiria umma baada ya wao kuondoka. Mwite, mwite Yaqub, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub almaut idh qala libani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Baba anakaribia kufariki kitandani Yakubu, anaita watoto kujua nikiondoka itakuwaje. Hawa mitume wanatufundisha tuwe na fikra ya umma. Unaacha binadamu wa sampuli gani baada ya wewe kuondoka? Watoto wanamjibu baba yao mzee Yakubu kwamba baba, sisi wewe ukiondoka tutaendelea kumwabudu Mungu wa baba yako Ibrahim, Ismail, Isaka, tutaendelea kumwabudu. Kwa hiyo baba, umeacha majembe huku, umeacha watu wenye viwango, tena Mungu mmoja, na sisi tunakuhakikishia baba, sisi ni Waislamu. Je, ndugu yangu unasikia darasa hili, ewe mtazamaji wangu, hebu vuta picha, ikitokea ndo leo unafariki dunia, Mungu akakupa dakika 5 10 useme na wanao. Hebu kusanya wanao, waulize maswali haya: wanangu, mtamwabudu nani baada ya mimi kuondoka? Utayapata majibu haya? Haya majibu utayapata? Kwa hiyo kwa kuyasema haya, wenzetu wanafikiria mke wa mzee Imran, idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara. Mke wa mzee Imrani, Qur'ani ina rekodi. Wenzetu walikuwa na fikra ya umma. Mke wa mzee Imrani amepata ujauzito na anamwambia Mwenyezi Mungu, natamani kama nitajifungua nijifungue mtoto atakayekuwa mtumishi wa dini. Na alipojifungua ni mwanamke, alitamani mwanamme. Walaisa dhakaru kal untha, mbona Mungu sasa mtoto mwenyewe wa kike? Mungu anamwambia yeye anajua, wallahu a'lam bima wada'at, Mungu anajua, tulia. Akampa Mariam. Kwa maana ya katika maisha si kila unachokiomba ndicho unachopewa, ila Mungu anakupa unacho stahiki. Mungu anampa mtoto wa kike na mama akukaa kimya akamwombea dua binti yake. Kwa hiyo wenzetu wametanguliza, wanawaza, je, wakiondoka wataiachia jamii binadamu gani waliokuwa bora baada ya wao kuondoka? Ndugu zanguni, ukiwa mzazi, Mungu amekuchagua, anampitisha kiumbe mtukufu kwako, khalifa, kiumbe ambaye Mungu amemtukuza, kiumbe ambaye ana daraja kuliko viumbe vingine, isipokuwa huyu ameumbwa katika umbile bora zaidi, aje asimamie kalima ya la ilaha illa Allah. Ukiwa kama mzazi, Mungu anapitisha mtoto kwako. Hebu angalia mtoto anapoingia katika ndoa, Mungu anapitisha uumbaji kwa mara ya pili baada ya roho. Sasa roho inapewa nini? Mwili. Uumbaji ambao huweza kuzifanya ndoa zikatetereka, wanandoa wakagombana kulingana na tabia za mama. Uumbaji ambao unazikosti ndoa, inafika mara mahusiano ya mke na mume, wengine mpaka kuachana. Anakuja khalifa, kiumbe mwenye heshima, mwenye nidhamu, anahitaji malezi yenye nidhamu, anahitaji usimamizi wenye nidhamu. Sasa endapo huyu khalifa akija kuharibika mikononi mwako, thumma latusalunna yauma idhin anin naim, jiandae siku ya kiyama utakwenda kujibu. Allah anampitisha khalifa kwako, alafu aje kuwa mvuta bange mikononi mwako. Jiandae. Kuswali kwetu kunatuwezeshaje tupate darasa hizi ili tusimamie malezi?
Tuzalishe makhalifa. Ndugu yangu Muislamu, popote ulipo duniani, hii ndiyo salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Kitengo cha familia kinayumba. Waislamu tumepoteza shabaha ya kuandaa umma, tumeacha malezi. Sasa leo hii katika mazingira ya kawaida, Mungu kila mzazi amempandikizia upendo, ili upendo huu umuongoze mzazi apate kumlea na kumuongoza mtoto katika njia iliyonyooka. Ukuwekewa upendo huu ili uharibu malengo, bali upendo huu siku ya kiyama utaulizwa. Jamani, katika hali hii inatokezea watu husikitika kuona mtu amezaa mtoto ametupa kwenye pipa, lakini tunakosa kusikitika kuona mtu amepata mtoto alafu huyu mtoto anatupwa kimalezi. Ili alisikitishi watu, ila tunamsikitikia aliotupa kwenye pipa. Kwani kuna tofauti gani? Aliyezaa akatupa kwenye pipa akatupa mwili na roho. Na wewe pia mzazi mwenye mtoto husimamii malezi, mtoto anabomoka mikononi mwako, anakwenda kwenye bange, maana yake nawe unatupa mwili na roho. Nyinyi wote mmetupa. Ndugu yangu unayesikiliza, hebu sema na moyo wako, angalia system yako ya maisha ndani. Ni kweli kama kiongozi wa familia ndio Uislamu unaiongoza nyumba yako? Ni kweli unaishi kwa mujibu Mungu anavyokuongoza, ama umechukua mifumo ya kiduniani umechanganya, unaendeshea nyumba? Karibuni tulee, karibuni tuzungumze. Broaden your understanding, tanua uelewa ili uweze kuutosha uzazi. Uzazi ndugu zangu ni hatima ya kuchaguliwa na Allah. Allah ana maswali atakwenda kutuuliza. Leo kuna watu wanahangaika kutafuta watoto kwa gharama, lakini kuna watu wanapata watoto wanawatupa. Sasa huu msiba, kuna watu ndoa zinayumba kwa sababu hazina mtoto. Vipi wenye kupata watoto alafu watoto wanakuwa hawaongozwi? Hebu tafakari, tanua uelewa. Kwa kuyasema hayo, tunahitaji sasa kujenga. Hebu ziangalie jamii nyingi leo duniani zinaonekana kulea watoto katika njia ngapi? Njia nne. Naomba uzisikize hizi njia, alafu twende katika mjadala mimi na wewe tuzungumze njia gani ambayo Waislamu tunaitumia. Baba yetu Ibrahimu alaihi anamwomba Mwenyezi Mungu atuoneshe njia, yani njia ya maskani, njia ya ulezi, ili tuboreshe ibada zetu. Malezi ya watoto yanaonekana katika njia nne. Njia ya kwanza inayotumika kulea watoto ni njia ya malezi ya kidikteta, ni mfumo wa malezi wa kimabavu. Ndugu yangu, mfumo huu wa ulezi ni kwamba baba ama na mama wanamlea mtoto kimabavu, kidikteta. Mara nyingi chini ya mfumo huu wa malezi, mahusiano ya mzazi na mtoto yamekatika. Mzazi anatumia adhabu sehemu kubwa ya kumnyosha mtoto, vipigo, mateke, hata ikibidi matusi yanatumika, akidhani akifanya vile anamnyosha mtoto. Mara nyingi katika staili hii ya maisha, mtoto hana uwezo wa kujieleza chochote kwa mzazi, hana uwezo wa kuhoji kama ilivyo kanuni ya watoto. Ili mtoto kukuza kipaji cha kujieleza, watoto wamejaliwa huwa na maswali maswali. Jamani, watoto wanauliza maswali, hawaulizi? Baba hiki nini? Baba hiki nini? Kile nini? Pale mtoto anakuza uwezo, anataka kujua dunia na maana yake. Anatakiwa apate maana yeye kama khalifa, ajengwe ajue maana ya ulimwengu. Chini ya mfumo huu, mzazi anakanyaga hisia za mtoto. Mtoto hawezi kujieleza, ni kibano kwenda mbele. Chini ya mfumo huu, urafiki wa baba na mtoto haupo, ni kukimbiana. Mtoto atamani baba arudi, hana hamu, anajua kishauri limeingia jangili, hakuna mahusiano. Chini ya mfumo huu, mtoto anakosa upendo, kwa hiyo anapandikiziwa hisia za ukatili katili. Na mzazi wa sampuli si ajabu ukamkuta akikaa na wenzake anajisifia, mimi hapa si mchezo bwana, mtoto ukileta ujinga mimi napiga tu, kuna kudekeza mimi napiga tu, mimi napiga tu. Anajisifia ujinga. Inna lillahi. Chini ya mfumo huu watoto wanakuwa kikatili, watoto wanakosa upendo, watoto wanakuwa woga kila wakati, hawatamani kukutana na wazazi wao. Ukiwa kama Muislamu, karibia katika darasa ujenge uelewa, tukiwa katika mada ya kwanza kabisa ya kukujengea uwezo wa malezi. Sasa madhara Ya malezi haya, moja ni kukuta kama huyu mtoto katika ukubwa wake sasa, akikua akiwa mtumishi sehemu yote ya kazi, hawezi kujenga mahusiano mazuri na watumishi wenzie. Anakuwa ni mtu katili, hana upendo, majibu ya mkato, mtemi, hawezi kuishi kijamii. Lakini kama utamkuta mtaani katika ukubwa wake huyu, kwa kuwa msingi wake umeshabomolewa akiwa mdogo, si ajabu ukakuta mtu kama huyu ukubwa wake anakuwa ni mtu mgomvi mgomvi mtaani, mtemi, naona katili, yani humanity, zile hisia za kiutu anakuwa hana. Kumbe ukimfuatilia katika psychology unamgundua huyu msingi wake umebomolewa tangia utotoni. Huyu kama utamkuta akiwa mwalimu awe shuleni, mwalimu huyu anakuwa hana mahusiano mazuri na nani? Na wanafunzi. Yeye ni kupiga mabao hadi wanafunzi wanamwogopa. Kanuni ya mwanafunzi anayependa somo, kwanza atangulie kumpenda mwalimu. Ukishampenda mwalimu na somo lake unalipenda. Sasa kama mwalimu mpendi, utapenda somo mabwana? Kwa hiyo wanafunzi hawa wanatamani somo la mwalimu yule lipite, watoke nje, yani hawampendi. Kwa hiyo wanafunzi hawawezi kujenga uelewa, wanabomolewa uelewa, wanachukia somo. Kumbe somo zuri, tatizo msomeshaji hovyo. Ukimzungukia huyu, ukimfuatilia, unakuta alipewa mapenzi, yani alipata kipondo ama kichapo kwa nani? Kwa hiyo naye anataka alipe. Mimi nilipigwa sana, mimi na mimi bonde, yani naye analipa. Lakini kama atakuwa mwalimu wa madrasa, naye atatumia njia ya kupiga ili wanafunzi wamuogope, badala ya kutengeneza urafiki na wanafunzi. Bwana Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Muhammad alikuwa ni kimbilio kwa walimwengu. Mwalimu wa sampuli, kwa kuwa naye alipigwa sana, anatumia njia za kupiga. Matokeo, baadhi ya madrasa wanafunzi wanakimbia, wakimbii, wanaharibu mazingira hawa. Sasa nenda kwenye ndoa, mkute huyu ndo mwanandoa akiwa ni mwanamme, kwa kuwa aliteswa na wazazi wake, alipata kichapo sana, basi naye anataka kukilipa kile kisasi kwa nani? Kwa mkewe. Ndio unakutia baadhi ya wanandoa, unakuta mme una mke, lakini huna mahusiano mazuri na mkeo. Yaani wewe unapiga piga mke, sababu si sababu, msikilizi, maneno ya kala, mapenzi huna, maneno yako ya mkato. Kumbe tukikufuatilia wewe, inaonekana msingi walikubomoa nani? Wazazi wako. Karibu ambatana mshauri na saa, ili tujue haswa kiini cha matatizo ya jamii ya Kiislamu ni kipi. Kuyumba katika malezi, tunaharibu kila section huko mbele ya safari. Lakini huyu kama atakuwa ni mwanamke kwenye ndoa aliyelelewa kikatili, pia naye hawezi kuwa na mapenzi na mumewe. Majibu mazuri kwa mume hana, mkato mkato tukatili fulani, na hataki kutupia maneno ya kalaa, hana haja ya kujali anakuumiza kiasi gani hisia zako. Njia ya pili ni njia ya mzazi poa. Njia ya mzazi poa ni njia ya malezi ambapo mzazi anawekeza 50% anamsimamia mtoto na 50% kaondoa nini? Usimamizi wake. Hii ni ndoa. Ni wazazi gani hawa? Ni wale wazazi wanaolea watoto kama midoli, wakidhani kwamba mwanangu mimi mradi nipo, mwanangu sitaki apate shida. Kwa hiyo wazazi hawa chini ya mfumo huu ni wale wazazi wanalea watoto kama midoli. Moja, wanawapa uhuru wa kupitiliza. Anaachwa mtoto aende kwenye video. Haya, angalieni video, mkichoka mtazima, mimi natangulia kulala. Moja, mbili, huacha watoto wakazurure popote wanapoenda, kuulizwa sio lazima. Chini ya taratibu hii, uhuru wa kupitiliza, watoto wanakuwa wakikosa kujengewa utii, kuzuiwa baya na zuri, wanajiendesha wenyewe. Lakini wazazi hao chini ya mfumo huu huwapa watoto kila wanachokitaka. Mzazi anasema sitaki mtoto wangu apate shida, kila anachotamani mtoto anafanya nini? Ananunuliwa. Baba kitaalamu, hata kama una mihela, hebu siku moja moja mwambie mtoto sina, ajue kwenye maisha kuna kupata na kukosa, mjengee msingi. Chini ya kundi hili wazazi wanadekeza, wanadhani kwa kuwa wana hela wanawapa watoto wanachotaka. Acha mtoto wako asipate shida bwana, mwanangu hawezi kupata shida mradi nipo hapa, labda nife. Anafurahia wakati anambomoa mtoto. Leo hii una hela, leo hii wewe upo hai, kesho haupo wewe. Leo una hela, kesho huna hela wewe. Hebu piga picha, maisha yatakuwaje mbele ya safari?
Chini ya mfumo huu wazazi huwadekeza watoto, wanawafanya kuwa wavivu, hawawapi kazi ngumu. Maisha ya zamani ilikuwa baba akiwa fundi mwashi, mtoto naye anakuwa fundi nini? Mwashi. Yaani mtoto anajua kazi ya baba. Miaka ya sasa hivi si lazima mtoto afuate kazi ya nani? Ya baba. Mnapishana. Wewe nenda gereji, mwenzako ana mpango, anapiga chuma, anataka ugali kilo 2 apikiwe. We angaisha wewe akili yako gereji, kwa hiyo ana mpango. Wala hata hawazi kama duniani kuna majukumu kama darasa fulani. Ndio maana malezi sasa hivi mitoto mpaka inafikia ukubwa, uwezo wa kujitegemea haina, inavizia msosi wa nyumbani, tena nakuumiza, nainua na chuma. Unaona bwana. Lakini tukiendelea katika hayo kwamba chini ya mfumo huu wazazi wanaofanya hivi wakidhani wanalea, wanawabomoa watoto. Lakini kuna overprotection, yani kuwakinga watoto, kuwachukulia tahadhari sana. Yani hata akicheza kitu fulani, usicheze, unamzuia zuia, unamuua mtoto. Mtoto anapochezea vitu vingine vinavyoshughulisha ubongo, anatengeneza, anaamsha system ya njia za ubongo.